Mikononi mwako katika hema hii ya kukutania wa Bwana Yesu. Tumeona mkono wako tangu vipindi vilivyopita ukiwa pamoja nasi, ikiwa imefika kipindi ambacho Baba ni kipindi kile kilicho kizuri zaidi, kipindi kile cha neno takatifu. Baba, ikiwa kama mtumishi wako nimesimama mbele za wanao mahali hapa, niliye mdogo kati ya wote walio wakubwa, Baba, nazidi kunyenyekea hata mikononi mwako nikisema ni asante kwa ajili ya kibali hichi Baba ulichoniwezesha siku ya leo. Kama mtumishi wako Baba, nitangulie katika yale naenda kuyanena, nisinene ya kwangu, bali nitanene yale yanayotokana kwako. Ulisema neno lako Baba halitoki bure. Wacha atakapotoka kupitia kinywa hichi changu Baba, likapate kugusa nafsi ya mtumishi wako mahali pale, likapate kumwokoa na kubadilisha hata maisha yake. Nako mbinguni kwa shangwe, kwa vigelegele kwa ajili ya utukufu wako. Ninakushukuru nikisema ni asante, nikiamini umeenda kutenda. Na ufungia nje yule muovu akashindwe kwa uwezo na mamlaka yako, ewe Yesu Kristo, uliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu, uliye Mungu wetu mkuu, naomba nikiamini. Tumsifu Yesu.
Amina.
Kwa majina yangu bado ni yule yule, najulikana kama mtumishi Festus Nzai, mwana wa bahari. Haleluya.
Amina.
Nikiwa mzee mahali hapa, nikiwa chini ya mtumishi Charles Ongoro, mimi ni mzee na mke mmoja na watoto wanne. Amina. Na nashukuru kwa ajili ya hiyo, nashukuru kwa Yesu kwa nipo wokovu hata siku ya leo niko katika hema hili ya kumtukuza na kumuinua. Haleluya.
Amen.
Basi tuende katika maandiko na ujumbe wa kichwa changu unasimama kama kujipendekeza. Tumsifu Yesu.
Amina.
Unasimama na kichwa kama kujipendekeza. Haleluya.
Haleluya.
Ninaamini ukiwa katika roho ukitembea nami utaweza kufahamu ama utaweza kujifunza sote pamoja maana ya kujipendekeza, madhara yake na hatari yake. Haleluya.
Amen.
Unaweza kuchukua ujumbe wa kawaida, lakini Roho ana sababu kwa nini akaweze kunipa neno hilo. Haleluya.
Amina.
Bila kupoteza wakati, ningependa tuende katika maandiko, lakini kwanza ningependa tukueleza kujipendekeza ni nini na hasa madhara yake ni nini. Tumsifu Yesu.
Amen.
Hii roho wapendwa ya kujipendekeza ni roho ambayo kwa macho haya inaonekana ni nzuri, lakini kiukweli hii roho imeangusha wengi katika huduma ya Kristo, imefanya wengi wamepoteza hata kazi makazini wanapofanya. Haleluya.
Amina.
Imekosesha hata amani ama imegonganisha hata wawili wanaoishi na kupendana ndani ya familia. Tumsifu Yesu.
Amina.
Kwa hivyo hii roho kwanza inakujivunia, inakujinua, inakujipa haki, halafu ina kiburi ndani. Na ukiwa na hayo yote, sioni ikiwa mbele za Bwana wewe utakuwa mwenye kumpendeza hadi kiasi cha kuitwa mwanawe. Tumsifu Yesu. Kwa nini nasema inakujivunia?
Amina.
Mtu mwenye roho ya kujipendekeza kwanza hujifanya mwema sana kwa yule aliye na mamlaka.
Ndio.
Nikitoa mfano makazini, inaweza ikafika mahali ukamwona huyu mtu yuko karibu nawe sana, yaani anajifanya anakupenda kiasi ya kwamba chochote kikitendeka, kabla yani wewe kufahamu ashakuletea, yani unaitwa udaku. Tumsifu Yesu.
Amina.
Sasa utamwona mtu mzuri sana, lakini kumbe hiyo roho usipoitambua mapema itafika mahali inaweza kukugonganisha na hata wafanyikazi wengine pale kazini, ama ikakuonekana wewe ni mtu ambaye hautumii akili timamu. Tumsifu Yesu. Lakini usipokuwa rohoni utaona huyu mtu yuko vizuri.
Amina.
Hata majumbani tunayaona, unaweza kuwa na watoto kama watatu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Utapata kuna mtoto mmoja, yaani chochote kile, ukishafika nyumbani kutoka kazini jioni, yeye ndio wa mwanzo kuripotia, tumekula nini? Tumekula hii asubuhi, pamekuja sijui nani hapa nyumbani, mama akampikia sijui nini. Sasa wewe utamwona ni mzuri, lakini huyu mtu chunga, maana katika hayo anaendelea kukuambia na kuongea, itafika mahali atapita mipaka kiasi ya kwamba atakukwaza, ama itafika mahali uanze kuamini ambayo hata sio. Tumsifu Yesu.
Amina.
Makazini the same, unaweza kuwa mnafanya kazi kwa kampuni moja. Nitoe mfano, pengine nyinyi madereva, sasa pale ndani kuna gari ambazo kila mmoja anatoka nayo, lakini mkienda mkirudi, kuna mwingine analeta mashtaka, huyu ndugu uko barabarani unapishana naye amebeba abiria na hii gari si abiria.
Huyu ndugu naomba mchunguze. Sasa tajiri anaposikia zile habari anaona basi huyu anatoa anachali kampuni, maana huyu amemwona amebeba abiria na amebeba habari. Nafika mahali unaanza kumkorofisha ile ndugu dereva mwingine kwa sababu ya kile ambacho umenenewa. Roho ya kujipendekeza, yaani anatafuta mamlaka mahali pasipokuwa na mamlaka ya kwake. Tumsifu Yesu. Ili aonekane yeye ni mwema katika huduma. Unaona huyu mtu yuko karibu na mchungaji, yaani inashangaza, inaweza fika mahali yaani hata chochote kile mchungaji akinena, mimi nitafanya. Nitafanya mchungaji. Mpaka fika mahali mchungaji anaona huyu ndugu kweli ananipenda sana, kumbe kuna kitu anatafuta ndani ya mchungaji ambacho sio chema, ambacho mchungaji asipokuwa na roho wa Mungu anayemuongoza vyema, ikafika mahali sasa kwa yale maneno atakuwa anamdunga, maana kaanza kumletea maneno, wewe unamwona ndugu fulani siku hizi amebadilika, unamwona dada fulani yule amebadilika. Mchungaji kweli anasikia, anaanza kukutetesha Helena, kumbe hata huna makosa hayo. Inafika mahali unaona sasa hili kusanyiko kila siku basi mimi nateteshwa makosa ambayo sio. Unasepa Helena, unaenda unaangalia kusanyiko lingine. Kwa sababu gani? Ya huyu ndugu mwenye roho kujipendekeza alileta maneno kwa tumsifu Yesu.
Amina. Amina.
Hii roho nimewambia ni roho ambayo inapenda yani kujikuza na kujinua, yaani inajiona kwamba yani yeye amefika. Na hata katika kihuduma mtu huyu hujawa na kiburi kiasi ya kwamba hata kuomba kwake haombi hali ya kunyenyekea, maana anajiona ameiva. Akimwona mtu mwingine anaona huyu mwenye dhambi tu huyu, mimi niko sawa. Lakini leo hiyo roho tunataka tukaishinde, kwa sababu Bwana ametupenda na akatufunza leo tukapata kuichagua hii roho, ili tukiona majumbani kwetu tukajua hii roho ni ile ambayo tuliambiwa. Tumsifu Yesu.
Amina.
Na haya yanaonekana kwa macho. Unaweza ukadhani pengine mimi naongea taratibu zangu, lakini yashaonekana kwa macho. Hata TMCB ilipokuwa iko katika operation, kuna watu walikuwa karibu sana mtumishi hapa kwa hapa. Ikafika mahali mtumishi akajua hawa kweli wako nami sako kwa bako. Kule mitaani wanasema yani mwanangu wa bavuni, yani itakapoingia naye yupo. Tumsifu Yesu.
Amina.
Sasa lakini kumbe wengine walikuwa wameenda pale kwa nia ya kutaka madaraka. Waambiwa na mchungaji, sasa wewe shika hii, wewe shika hii. Wakati ambapo Mungu mwenyewe pengine hata hajafikisha mambo wakati huo kwamba ndio uweze kufika, wewe unatafuta kwa haraka, yani unatumia shortcut, unamuonga mwanadamu.
Ndio.
Sasa nataka nikupe kufunze kitu kimoja. Katika dunia hii unaweza ukamuonga mwanadamu ukapandishwa cheo kazini, lakini kwa Mungu hakuna kitu kinaitwa kuhonga. Tumsifu Yesu.
Amina.
Mungu anapatia mtu kulingana na wakati ule ambao anaona huyu kweli amefika kwa ajili ya hili jambo. Huwezi okoka leo Helena tayari uwe mchungaji kesho. Inawezekana wapi? Wakati wewe mwenyewe bado kuna mambo unataka ujifunze. Tumsifu Yesu.
Amina.
Sasa makanisa leo ama watumishi wengi wa leo imefika mahali atakapoona ameinuliwa kiasi fulani kihuduma akajiona ameiva, tayari unaona mtu huyu anajiita mwombezi, anaandika kwenye mlango wake mwombezi maarufu, kama vile wale waganga wabandika vibandiko vyao mganga maarufu. Yeye tayari anakusanya watu wawili watatu, anasema yeye ni mchungaji, kesho anawapeleka mitini. Tumsifu Yesu.
Amina.
Tuende kwa maandiko. Tuanze na Methali 25:6 na 7.
Methali mlango wa 25 mstari wa 7, mstari wa 6.
6 na 7.
Usijitukuze mbele ya uso wa mfalme,
Usijitukuze mbele ya uso wa mfalme,
wala usisimame mahali pa watu wakuu.
wala usisimame mahali pa watu wakuu.
Mstari wa 7. Kwa maana ni heri kuambiwa
Kwa maana ni heri kuambiwa njoo huku mbele
njoo huku mbele, kuliko kuwekwa nyuma machoni pa mkuu.
kuliko kuwekwa nyuma machoni mwa mkuu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Maandiko yanatuambia usijipendekeze mbele ya mfalme. Tumsifu Yesu.
Amina.
Nimetangulia kusema mfalme anaweza kuwa bosi wako kazini, anaweza kuwa mchungaji hapa kanisani, na hata Bwana wetu aliye juu mbinguni. Bwana anajua moyo wako, anajua unachokiomba ama unachokihitaji. Sasa Humjalia mtu kule kadri ya uwezo wake katika roho. Tumsifu Yesu.
Amin.
Lakini unaenda kwa Bwana unaomba, unamwambia Yesu, tunaona mimi ni balehe sasa hivi nimekuwa mkubwa, mimi nataka mke Bwana. Tumsifu Yesu.
Amina.
Maana mimi nina uwezo, mimi nina kazi sahihi na pesa nyingi, nipe mke Bwana niishi na nitumie pesa zangu vizuri. Yaani huko kunaitwa umejikweza kiasi ya kwamba unamchukulia Mungu kana vile ni mtu wa kawaida. Tumsifu Yesu.
Amin.
Unaenda kwa manager, hii kampuni yako mimi nimefanya miaka zaidi ya 10 bwana, unipandishi cheo. Kama niko mimi naachana na hii kampuni yako, kwani kazi ni hapo kwako peke yako. Lakini Mungu anaangalia huyu mtu, je, akimpandishwa madaraka na kuwa mtu mwingine mbali na pale alipokuwa, ataweza kustahimili? Maana mshahara utapanda. Pengine anaangalia matumizi yako wewe ni mabovu. Ukipata pesa watu mtaani wanalia, mabibi za watu kunawatorosha kwa sababu ya pesa yako. Halafu leo hii upandishwe madaraka tena, ifike mahali mshahara umeongezeka. Tumsifu Yesu.
Amina.
Amin.
Unaonekana sasa wewe Mungu anaona huyu bado, wacha kwanza nimrekebishe mahali ndipo nikapate kufanya nini? Kumpandisha madaraka. Sasa hii roho ya kujikuza mno iko kwa wengi, na leo tutajua. Tumsifu Yesu.
Amin.
Methali hiyo hiyo 25 hiyo hiyo mstari wa 27. Kuna kitu pia inanena hapo.
Methali 25 mstari wa 27. Haifai kula asali nyingi mno.
Haifai kula asali nyingi mno.
Vile vile mtu kutafuta utukufu wake mwenyewe si utukufu.
Vile vile mtu kujitafutia utukufu wake mwenyewe sio utukufu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Amin.
Yaani unakuwa si vizuri kula asali nyingi mno. Si tunajua asali ni tamu, lakini unaambiwa ukila nyingi mno sio vizuri. Na vile vile mtu kujitafutia utukufu wake mwenyewe sio utukufu. Utukufu wake mwenyewe ni ile kwamba unajiona wewe sasa uko juu kuliko wengine, maana umejawa na roho ya kujivuna, unajipa haki. Ukiona watu njiani huwezi wasalimia. Tumsifu Yesu.
Amin.
Mbuzi huyu msalimie nini? Nafika mahali mamako, kwa sababu wewe umepata neema kibele, umeokoka, mamako bado pengine hajaokoka na hata pengine anafanya biashara ya kuuza nazi. Sasa hata salamu msalimie, maana kanaambia nini huyu mwenyewe za pombe, wewe mbuzi wewe. Mimi kila siku nakuhubiria uokoke, leo unajifanya wewe ni mbuzi. Tumsifu Yesu. Yaani umejikweza kiasi ya kwamba unaona watu wote duniani ni wenye dhambi, wewe peke yako ndio mtakatifu.
Amina.
Unajitafutia utukufu mwenyewe, wakati huo utukufu bado haujafikia kwamba sasa wewe uitwe mtumishi wa Mungu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sasa wacha tukaangalia mifano watu kadha wa kadha ambao walikuwa na hii roho na wakataka kupata mamlaka wakati ambapo ilikuwa bado haijafikia ama hawakuwa wanastahili. Tumsifu Yesu.
Amin.
Nataka tukaangalie vijana wawili katika kitabu cha Marko 10 mstari wa 35 hadi 40.
Kitabu ni Marko mlango wa 10 mstari wa 35. Na Yakobo na Yohana
Na Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo wakamwendea wakamwambia, Mwalimu,
wana wa Zebedayo wakamwendea wakamwambia, Mwalimu, twataka utufanyie lolote
twataka utufanyie lolote tutakalo kuomba.
tutakalo kuomba. 36. Akawaambia, mwataka niwafanyie nini?
Akawaambia, mwataka niwafanyie nini?
37. Wakamwambia, tujalie sisi tuketi,
Wakamwambia, utugawie sisi tuketi,
mmoja mkono wako wa kuume
mmoja mkono wako wa kuume
na mmoja mkono wako wa kushoto
na mmoja mkono wako wa kushoto katika utukufu wako.
katika utukufu wako. 38. Yesu akawaambia, hamjui mnaloliomba.
Yesu akawaambia, hamjui mnaloliomba.
Mwaweza kukinywa kikombe ninywacho mimi,
Mwaweza kukinywa kikombe nikinywacho mimi,
au kubatizwa ubatizo nibatizwao mimi?
au kubatizwa ubatizo nibatizao mimi?
39. Wakamwambia, twaweza.
Wakamwambia, twaweza.
Yesu akawaambia, kikombe ninywacho mimi mtakinywea, na ubatizo nibatizwao mimi
Yesu akawaambia, kikombe ninywacho mimi mtakinywea, na ubatizo nibatizao mimi mtabatizwa.
mtabatizwa. 40. Lakini habari ya kuketi mkono wangu wa kuume
Lakini habari ya kuketi mkono wangu wa kuume Au mkono wangu wa kushoto si langu kuwapa,
au mkono wangu wa kushoto si langu kuwapa, ila wao watapewa,
ila wao watapewa waliokuwa tayari.
watapewa waliowekewa tayari.
Piga pause. Tumsifu Yesu.
Amina.
Tunaona hapa hawa wana wawili wa mzee Zebedayo, Yakobo na Yohana, wanamwendea Yesu na wanaomba ombi la kwamba mmoja akae mkono wa kushoto, mwingine wa kulia. Tumsifu Yesu.
Amina.
Yaani wao karibu na Yesu Kristo katika ule utawala wake. Tumsifu Yesu.
Amina.
Sasa hii inatufundisha nini? Hawa kwa ufupi walikuwa wanatafuta ile kitu inaitwa favor. Tumsifu Yesu. Yaani Yesu awaambie tayari kwa mdomo, wewe utakaa hapa na wewe utakaa hapa. Kumbuka Yesu alikuwa na wanafunzi wengi, lakini kwa sababu Yesu naye alikuwa ni mwerevu na ni mjanja, na alikuwa anajua roho ya mtu hata jinsi ilivyo ama utayari wa mtu, akawauliza, je, mtaweza kukinywa kikombe ninachokikunywa mimi ama ubatizo ninaobatizwa mimi? Tumsifu Yesu.
Amina.
Alikuwa anawaambia nini? Ndio, karibu unataka uchungaji. Je, utastahimili mawe yanayolengwa mchungaji? Tumsifu Yesu.
Amina.
Maana kuwa mchungaji sio kazi rahisi. Ukidhani mchungaji kuongoza kusanyiko zaidi ya mwaka, wala tuseme mingi, hata mwaka na ile kusanyiko kwa imesimama, usifikiri ni kitu rahisi. Kunahitaji mkono wa Bwana, na Bwana hawezi mahali ambapo hajapachagua yeye. Tumsifu Yesu.
Amina.
Utakuwa unaongoza ile kusanyiko kwa nguvu zako, si kwa sababu ya nguvu za Bwana. Amina.
Amen.
Na siku zote ukifanya jambo pasipo Bwana, hilo jambo huwezi fanikiwa wala huwezi enda mbali. Sasa hawa ndugu wawili wakawa wanatafuta hiyo inaitwa shortcut. Tumsifu Yesu.
Amina.
Lakini Yesu akamwambia mtakuja kukunywa hicho kikombe. Yaani akawa anawaambia kwamba itafika muda haya ninayopitia mimi, haya ya kutukanwa, haya ya kupigwa makofi, haya yote mtakuja kupitia kwa sababu ya ile jina langu. Tumsifu Yesu.
Amina.
So akawa anawaambia nini? Wakati wenu bado, lakini utakapofika basi pasipo kunena, wewe utakao mkono wa kulia na wewe utakao wa kushoto, lakini kwanza lazima upitie haya. Tumsifu Yesu.
Amina.
Wewe unaona Yesu anakuambia haya ni kweli, nimekubalia ombi lenu. Unafikiri hawa wanafunzi wawili, unafikiri wangejishughulisha tena na kufanya kazi za Yesu? Wangejua tayari tushapata tikiti, wao wangerelax. Tumsifu Yesu.
Amina.
Lakini Yesu hakutaka jambo hilo. Haleluya.
Amen.
Amina.
Tukaangalie andiko lingine. Bado ni Yesu huyo huyo anaongea nasi katika kitabu cha Luka 14:7-11. Ni nini tunapaswa kufanya ili tusionekane kwamba sisi ni watumishi wa kujipendekeza ama tusionekane hiyo roho? Haleluya. Soma.
Mlango wa 14 mstari wa 7. Akawaambia mfano wale walioalikwa,
Akamwambia mfano wale walioalikwa,
alipoona jinsi walivyochagua viti vya mbele,
alipoona jinsi walivyochagua viti vya mbele, akisema,
akisema, mstari wa 8, ukialikwa na mtu harusini,
ukialikwa na mtu harusini,
usiketi katika kiti cha mbele,
usiketi katika kiti cha mbele,
isiwe kwamba amealikwa
isiwe kwamba amealikwa
mtu mwenye kustahiwa
mtu mwenye kustahiliwa kuliko wewe.
kuliko wewe. Mstari wa 9, akaja yule aliyewaalika wewe na yeye
Akaja yule aliyewalika wewe na mimi na kukwambia, pisha huyu,
na kukuambia, pisha huyu, ndipo utakapoanza
ndipo utakapoanza kwa haya
kwa haya kushika mahali pa nyuma.
kushika mahali pa nyuma.
Mstari wa 10, bali ukialikwa, nenda ukaketi mahali pa nyuma,
Bali ukialikwa, nenda ukaketi mahali pa nyuma,
ili ajapo yule aliyekualika
ili ajapo yule aliyekualika akwambie, rafiki yangu, njoo huku mbele zaidi,
akwambie, rafiki yangu, njoo huku mbele zaidi, ndipo utakapokuwa na utukufu mbele ya wote
ndipo utakapokuwa na utukufu mbele ya wote walioketi pamoja nawe.
walioketi pamoja nao. 11, kwa maana kila ajikwezaye
Kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa,
atadhiliwa, naye Ajidilie atakwezwa.
Naye ajidilie atakwezwa. Tumsifu Yesu.
Amina.
Amina.
Hili andiko Yesu Kristo alikuwa anatufundisha nini? Kwanza alikuwa anatufunza kwamba tukawe watu wanyenyekevu, yaani tusiwe watu wa kuharakisha mambo ama kujitakia makuu kabla ya wakati. Akatupa mfano, umealikwa harusini. Unapofika pale kwenye harusi, usione viti vimepangwa, kuna masofa pale mbele yametandikwa kitambara kama vile tunafunga kiti chetu ya mchungaji, ukaenda tayari ukakaa, utaibika. Maandiko yanasema inaweza kuwa kumealikwa mtu ambaye yuko juu yako, yaani kimamlaka yuko juu yako, kumbe pale harusini amealikwa Ruto. Tumsifu Yesu.
Amina.
Atakapoingia na zile parapanda zake, unaambiwa baba, pisha pisha kitondoka bwana, mheshimiwa amefika. Unaibika. Watu walikuwa wanakuchukulia wewe ni mashuhuri, kumbe hata ni yaani mimi na wewe, inabidi unaondoka unarudi nyuma. Sasa watu wanakushangaa, angalia huyu, unaibika. Tumsifu Yesu.
Amen.
Lakini Yesu akazidi kutufundisha akatuambiaje?
Amina.
Tunapoalikwa kwenye karamu, basi tukawa wanyenyekevu. Kaa mahali ambapo unaona hapa wewe uko sawa, alafu aje aliyekualika akwambie, mwanangu ama rafiki yangu, dada yangu, ndugu yangu, njoo kae kiti hapa, hapo utaheshimika.
Amina.
Hii inatufunza nini? Aliyetualika hapa ni Bwana Yesu katika wokovu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Sasa yeye aliyetualika isifike mahali kabla hajakwambia mwanangu, shikilia huduma hii, wewe tayari unajirukia na kujiita mwombezi wakati Yesu hajapiga muhuri kwa wewe mwombezi. Wakati bado Yesu hajasema wewe shikilia hii huduma hii ya uchungaji, hawa kondoo hawa waongoze, kama vile Petro alivyoambiwa na Yesu, unanipenda? Unanipenda? Basi linda kusanyiko hili. Tumsifu Yesu.
Amina.
Kabla wewe hujaambiwa linda kusanyiko hili, tayari unasema mimi nimeiva, nimekuwa mchungaji. Unaanza kuweka hema pale kwako ya tenti, natafuta tayari drum, unapiga ngoma, wewe ndio mpigaji ngoma, wewe ndio mwimbaji, wewe ndio mhubiri, sababu unasema umeinuliwa. Haleluya.
Amina.
Amina.
Wiki mbili tatu hapasikiki tena ngoma ikilia. Vipi kusanyiko? Asharudi mitaani huyo. Alafu ujue shetani alivyomjinga na alivyompumbavu, kwa sababu ya kwamba hata pale mahali ulikuwa kufanya ibada ama mahali ulipokuwa chini ya mchungaji, uliondoka kwa ile vishindo kwamba unamdharau yule mchungaji, hata kumwaga hutamwaga. Sasa utakapoporomoka kule katika ile kusanyiko lako, hata kutamani kurudi kule na hutatamani hata kwenda katika kusanyiko lingine. Mwishowe unabaki tu kuhangaika rada za hapa na pale, huonekani tena ibada. Mwisho wa kukwishwa unaonekana mangoni. Sasa kama wewe ulikuwa mlevi, basi ndo unapiga kweli kweli. Tumsifu Yesu. Umekuwa mchungaji wa kule mangoni sasa.
Amina.
Unajua Isaya 5 inasemaje? 11. Yaani unasahau hata wewe ile Isaya inakugonga. Haleluya.
Amina.
Alafu wao wanamwandika kujipa moyo. Yesu alikuwa kinywa na kunywa na watoza ushuru na wenye dhambi. Alikuwa kinywa nini? Si ni pombe, pombe pia ni kinywaji. Sasa umekuwa mhubiri wa kule. Baada ya kuokoa umekuwa mhubiri wa kupotosha.
Wakupotosha.
Kwa sababu gani? Ulijikweza wakati ilikuwa bado. Haleluya.
Amina.
Mfano mwingine, nimetangulia kusema kwamba katika hii roho ya kujipendekeza, mtu aliye na hii roho hata maombi yake huwa ni ya maombi ya kujipiga kifuani, mwenye kujiinua. Na Biblia imenukuu hayo yote ili tukapate kujifunza. Wacha tukaangalie watu wawili ambaye mmoja wao alikuwa ndio roho. Luka 18:10 hadi 14. Tuangalie, je, ukiwa na hii roho ni nini kwa Bwana unaambulia?
18
18:10 hadi 14.
Mstari wa 10.
Hadi 14.
Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali,
Watu wawili walipanda hekaluni kwenda kusali.
mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru.
Mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru.
11.
Ndio.
Yule Farisayo akasimama akiomba hivi
Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, Ee Mungu,
moyoni mwake, Ee Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine,
nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, Wazinzi,
wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru.
wala kama huyu mtoza ushuru.
12. Mimi nafunga mara mbili kwa juma,
Mimi nafunga mara mbili kwa juma,
kutoa zaka katika mapato yangu yote.
kutoa zaka katika mapato yangu yote.
13.
Ndiyo.
Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali,
Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali,
wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni,
wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni,
bali alijipigapiga kifua akisema,
bali alijipigapiga kifua akisema, Ee Mungu,
Ee Mungu, niwie radhi mimi mwenye dhambi.
niwie radhi mimi mwenye dhambi.
14.
Ndiyo.
Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake
Nawaambieni, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake. Yaani nani huyu mtoza ushuru?
amehesabiwa haki kuliko yule.
Amehesabiwa haki kuliko yule,
Kwa maana kila ajikwezaye
kwa maana kila ajikwezaye atadiliwa,
atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa.
naye ajidhilie atakwezwa. Tumsifu Yesu.
Amina.
Hapa tumepewa mfano wa watu wawili ndio tujue hii roho, usifikiri imenakuliwa katika Biblia ukafikiri ni bure. Huyu Mfarisayo alikuwa na hii roho ya kujikweza, yaani amekuwa na roho ya kujipendekeza kiasi kwa Mungu kwamba kwanza anajipiga kifua, mimi ni mwenye haki. Kwanza anaanza na kushukuru, mimi hufunga mara mbili kwa juma, mimi si kama huyu mtoza ushuru, huyu mnyang'anyi huyu, mimi natoa zaka zangu kamili katika pato langu kama jinsi ilivyoamriwa. Tumsifu Yesu.
Amina.
Yaani anajiinua kiasi kwamba anajiona yeye mtakatifu. Lakini tunashuka tukianzia mstari wa 13 tunaonyesha yule mtoza ushuru, kwanza yeye anapata kuinua macho yake juu, kwa sababu alijitambua, mimi ni kazi ya kutoza ushuru huwa naiba kweli pale katika kutoza ushuru, badala ya kuchukua 50 mimi nachukua hata 200. Kwa hivyo akajiona yeye mwenye dhambi na akajinyenyekeza mbele za Bwana akisema, kwanza hata sistahili. Tumsifu Yesu.
Amina.
Na katika ile hali ya kujinyenyekeza, Yesu mwenyewe anaambia huyu mtoza ushuru alienda nyumbani akiwa amesamehewa dhambi zake.
Amina.
Lakini huyu Mfarisayo kwa kujikweza kwake, maana alikuwa na roho ya kujipendekeza, alibaki na dhambi zake. Kwa sababu gani? Yesu anaambia yule anayejikweza hushushwa, lakini anayejishusha yeye huinuliwa. Hii funzo linatufunza nini?
Amina.
Katika kufanya kazi ya Yesu, siku zote kuwa mtu mnyenyekevu. Isifike mahali ukajiona kwamba wewe ubora kuliko mwingine, maana katika kujiona hali hiyo Mungu atakushusha, na akikushusha atainua yule ambaye ni mdhaifu, na hatimaye utamshangaa na utamfukuza, utawahi mshika, maana ile spidi atakayokuwa nayo itakuwa ni kuu mno. Tumsifu Yesu.
Amina.
Wengi wameanguka katika huduma kwa sababu ya hii roho ya kujikweza na kujiinua, roho ya kujipendekeza. Mimi najua kucheza chombo vizuri, kwani nani kama mimi? Yaani mpaka inafika mahali Jumapili wasema siendi kanisani makusudi ili wajue kwamba mimi star siko. Haleluya! Lakini Yesu ni wa maajabu, alisema usipomchezea atainua mawe afanye nini?
Amina. Yamchezee.
Sasa anaposema mawe, usifikiri mawe ni mawe haya mawe. Mawe ni yule anayedhaniwa kwamba hawezi, huyo huyo anainuliwa na ataweza. Haleluya!
Amina.
Usianze kusoma Biblia mistari miwili, Mathayo 6:1 nasemaje? Unafundisha watu na wanabarikiwa, ukajiona umekomaa, ukaanza kujiita mchungaji, utaanguka. Na hii tumeona kwa macho yetu haya, ambaye hana macho huyo shughuli zake, lakini mimi nimeona kwa macho. Niko na shemeji yangu alikuwa mhudumu tu mzuri, akishika maiki kweli utapenda. Akawa sasa mchungaji wao kama vile mchungaji wetu mahali hapa anapenda kukuza karama ya kufundisha neno. Tumsifu Yesu. Sasa ibada ya kwanza kama hivi akawa anachiwa anahubiri. Sasa akajiona ameiva, akaona mimi niko tayari kwa mchungaji, akaenda kanisa la kusanyiko. Kwani niko wapi? Sasa hivi yuko chini ya mchungaji mwingine, maana hata miezi mitatu haikuisha. Kwanza alishindwa kulipa kodi kwa ile nyumba ambayo alikuwa anafanya hema. Maana wewe hujaitwa, wakati wako bado, usikurupukie mambo ambayo bado. Tumsifu Yesu. Sasa tukaweze kuwa watu wa kuwa wanyenyekevu tukisubiri makuu.
Amina.
Hata pia mimi huwa naomba siku moja Bwana nijalie niwe mchungaji, Amina. Niko nayo maombi na naamini siku moja atanijalia.
Amina.
Lakini hakuna vile naweza jiita mchungaji wakati bado. Haleluya. Hata wewe Elena, mimi naamini kunayo ambayo unataka Bwana akuinue.
Amina. Ndio.
Inaweza kuwa siri yako, lakini siku hiyo utakapofika tutajua. Haleluya.
Amina.
Wacheni tumalize na andiko moja. Tumsifu Yesu.
Amina.
Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Na hii roho usifikiri pengine Yesu alikuwa anaikemea kwa sababu gani? Ilianza kutoka kitambo.
Ndio.
Katika Agano la Kale ilikuwa ndani ya watu ikawasumbua. Kuna mtoto mmoja wa mfalme tutamjua leo. Wafalme wa Kwanza 1:5 usome mpaka 10, alafu utaruka uanze 29 tukimalizia malizia.
Wafalme wa Kwanza mlango wa kwanza mstari wa 5. Ndipo Adonia mwana wa Hagithi akatakabari akasema, mimi nitakuwa mfalme.
Ndipo Adonia mwana wa Hagithi atakabari akasema, mimi nitakuwa mfalme.
Akajiwekea tayari magari ya wapanda farasi
Akajiwekea tayari magari ya kupanda farasi na watu 50 apige mbio mbele yake.
na watu 50 wapiga mbio mbele yake. Mstari wa 6. Tena baba yake hakumchukiza wakati wowote kwa kusema,
Tena baba yake hakumchukiza wakati wowote kwa kusema, mbona umefanya hivi?
mbona umefanya hivi? Kisha alikuwa mtu mzuri sana,
Kisha alikuwa mtu mzuri sana,
naye alizaliwa baada ya Absalomu.
naye alizaliwa baada ya Absalomu.
Mstari wa 7. Akashauriana na Yoabu mwana wa Seruya na Abiathari kuhani, nao wakamsaidia
Akashauriana na Yoabu mwana wa Seruya na Abiathari kuhani, nao wakamsaidia Adonia, wakamfuata.
Adonia wakamfuata. Mstari wa 8. Ila Sadoki kuhani na Benaya mwana wa Yehoyada
Ila Sadoki kuhani, Benaya mwana wa Yehoyada
na Rei na mashujaa wa Daudi.
na Rei,
Wa 9.
ndiyo
Adonia akamchinja kondoo
Adonia akamchinja kondoo na ng'ombe na vinono
na ng'ombe na vinono karibu na jiwe la Zohelethi,
karibu na ziwa, karibu na jiwe la Zohelethi
jiwe la Zohelethi lililo karibu na chemichemi
iliyo karibu na chemichemi Rogeli.
Rogeli. Akawaita ndugu zake wote
Akawaita ndugu zake wote wana wa mfalme, watu wote wa Yuda, watumishi wa mfalme.
wana wa mfalme na watu wote wa Yuda, watumishi wa mfalme. Mstari wa 10. Ila Nathani nabii na Benaya na mashujaa na Sulemani nduguye hakuwaita hao.
Ila Nathan nabii, Benaya na mashujaa wa Sulemani nduguye hakuwaita hao. Piga pozi hapo. Tumsifu Yesu.
Amina.
Tunaona huyu Adonaya alikuwa ni mwana wa Daudi. Tumsifu Yesu.
Amina.
Sasa hii ni habari wakati Daudi alipokuwa amekuwa mzee, yuko katika harakati za mwisho mwisho za mwili na roho kuachana. Tumsifu Yesu.
Amina.
Ikafika mahali mpaka alikuwa ni mzee kiasi ya kwamba yani mpaka hawa waliomzingira wakawa wanataka kujua huyu Daudi je, bado anafanya kazi? Ukianzia mwanzo hapo, ikafika mahala akaletewa msichana mzuri tu. Hiyo ni kuanzia mwanzo hapo kufika hapo 5, kwa ajili ampe joto yule mzee Daudi, lakini mzee Daudi hakukuwa na lolote. Tumsifu Yesu.
Amina.
Sasa huyu kijana alipoona kwamba huyu mzee yuko karibu kuaga dunia, akajitawaza mwenyewe kuwa mfalme. Tumsifu Yesu.
Amina.
Maana alijiangalia akaona, maandiko yanasema alikuwa mzuri wa umbo, akaona mimi sasa sinatosha, mimi kwanza ndio mtoto mkubwa wa babangu Daudi, nini nasubiri? Akaita watu, maandiko yanasema aliita watu magari 50, akaalika wana wa mfalme, yani babaye, wale ndugu zake wengine wote na wengine wengine, na akachukua sadaka akafanya nini? Akatoa katika mahali ambapo panaitwa jiwe la nini? Ili ajikweze awe sasa amekuwa mfalme. Na maandiko anasema alipokuwa akitenda hayo yote, Daudi hakuchukizwa nayo, kwa sababu Daudi ilifika mahali mpaka hana fahamu. Sasa hapa nitaeleza mpaka ndio ifike mstari wa 69. Alipokuwa sasa yuko katika karamu kwamba yeye amejitawaza ni mfalme, Sasa nabii Nathan akamwendea mamake Solomoni ambaye ni Bathsheba, yule alikuwa mke wa Uria, akamwambia unalojualo wewe? Ni nini inaendelea? Adonia amejitangaza kuwa yeye ni mfalme, amejitawaza kuwa yeye ni mfalme. Hata sasa kuna karamu inafanyika. Lakini fahamu ya kwamba Daudi alikutamkia wewe kwa kinywa chako kwamba mwanao Solomoni ndiye atakayefanya nini? Atakayekalia kiti cha ufalme. Tumsifu Yesu.
Amina.
Sasa tufanyeje? Yule nabii Nathan akamwambia yule mama Solomoni, nenda kwa bwana wako ukamwambie yale yanayoendelea, na kwamba hakukwambia wewe kwamba mwanao Solomoni ndiye atakayetawala kiti chako, basi aseme. Tumsifu Yesu. Na hapo ukisonga mbele tunaona Bathsheba sasa akamwendea yule Daudi ambaye ni bwana wake na akamweleza kile kinaendelea. Na mara hiyo hiyo Nathan naye akamwambia, nenda tangulia kwanza, halafu mimi nitakuja niweke uzito wa hayo maneno mbele ya mfalme Daudi. Alipokuwa anaendelea kunena, Nathan naye akaingia. Alipoingia akanena hayo hayo. Hapo ndipo Daudi akatoa amri sasa ya kwamba waitwe wale makuhani halisi kina Sadoki, maana Sadoki ndiye alikuwa anatumika kumiminia mafuta wafalme enzi hizo. Haleluya!
Amina.
Na kweli ukienda sasa, ukianza mstari wa 29 tunaona sasa Solomoni anatawazwa sasa kweli kwa mfalme. Anza hapo 29. Ndio namaliza hivyo.
Wafalme wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 29 inasema kwamba akaambiwa Mfalme Sulemani
Akaambiwa mfalme Sulemani ya kwamba
ya kwamba Yoabu amekimbilia hemani
Yoabu amekimbilia hemani kwa Bwana, naye tazama yuko madhabahuni.
kwa Bwana, naye tazama yuko madhabahuni. Ndipo Sulemani akamtuma Benaya
Ndipo Sulemani akamtuma Benaya
mwana wa Sorry, wacha nisome.
wake.
Acha nianze. Akaambiwa Mfalme Sulemani ya kwamba
Akaambiwa mfalme Sulemani ya kwamba
Yoabu amekimbilia hemani kwa Bwana,
Yoabu amekimbilia hemani kwa Bwana, naye tazama yuko madhabahuni.
naye tazama yuko madhabahuni. Ndipo Sulemani akamtuma Benaya
Ndipo Sulemani akamtuma Benaya
mwana wa Yehoyada
mwana wa Yehoyada akisema, enenda umpige.
akisema, enenda umpige. 30. Basi Benaya akaja hemani kwa Bwana
Basi Benaya akaja hemani kwa Bwana akamwambia, mfalme asema hivi, njoo utoke.
akamwambia, mfalme asema hivi, njoo utoke. Naye akajibu, la, sivyo, ila nitakufa papa hapa.
Naye akajibu, la sivyo, ila nitakufa papa hapa.
Naye Benaya akamletea mfalme
Naye Benaya akamletea mfalme
habari akisema, hivi ndivyo alivyonena Yoabu,
habari akisema, hivi ndivyo alivyonena Yoabu,
na ndivyo alivyonijibu.
ndivyo alivyonijibu. Piga pause. Tumsifu Yesu. Hapa tunaona ni baada ya Sulemani sasa, baada ya Daudi alipoambiwa habari kwamba mwanao Adonia anajitawaza kuwa mfalme, sasa akaamrisha mara hiyo hiyo Sulemani afanye nini? Apakwe mafuta na tarumbete pigwe kote nchini ikitangaza ya kwamba Sulemani ndiye mfalme. Sasa Adonia akasikia kelele, vifijo, nderemo na vigelegele, akauliza kuna nini? Anauliza wale waliokuwa karibu naye, maana walikuwa kwa mahali wanafanya nini? Wakijiburudisha, yaani wakunywa ni kukunywa, wakukula ni anakula, yaani wastarehe. Sio mwaona zile zinaitwa birthday party zile za wale mataifa, utapata yule bwana anafanyia sherehe, yaani huko amekelea, huko amekelea, huko akishikiliwa glasi aidha ya wine ama ni ya juisi, yaani kuna watatu, mmoja huku, mmoja huku, mwingine hapo mbele, alafu mwingine ameshikilia. Kama ni wafegi, mwingine amemshikisha fegi. Sasa hivyo ndivyo Adonia alikuwa anafanya, yaani anastahili kujimwaga mwaga. Akasikia kelele, akauliza hizo kelele za nini? Akaambiwa babako Daudi amemtawaza Solomoni kuwa yeye ndio mfalme sasa. Maandiko yanasema aliingiwa na baridi, Akaingiwa na baridi pamoja na wale marafiki zake, na hatimaye sasa Adonia akakimbilia katika ile hema ambapo kulikuwa na madhabahu na akashikilia pembe na madhabahu, yaani akingoja ni nini Solomon atafanya. Tumsifu Yesu. Sasa hivyo ndivyo wale ambao hujikweza wanapoanguka hufika mahali wakakosa cha kufanya, wanaangalia sasa Bwana atanifanya nini? Wanaulizia mchungaji bado yuko huko, anaendelea na mahubiri yake kama aliacha. Tumsifu Yesu. Kwa sababu alijikweza akaanguka. Tumsifu Yesu.
Amina.
Sasa nataka kufundisha nini ama nataka tujifundishe nini? Tuwe wanyenyekevu, tusitafute makuu wakati bado. Petro alipokuwa pamoja na Yesu alikuwa anafanya kimbelembele sana. Yesu akiongea kitu, niko pamoja na wewe. Hata kwanza asikilia kukamatwa. Nani atakayekukamata? Akatoa gongo la kisu, waona hii? Hakuna atakayekudhuru mimi nikiwa hapa. Na Yesu kwa sababu alikuwa anajua moyo wa Petro, akamwambia wewe, kwanza tabia jogoo wewe utaonekana mara tatu wewe. Kwa sababu gani? Petro alikuwa anajifanya kimbelembele kweli, ama atakaonekana kwamba yeye anampenda Yesu. Hivyo ndivyo ilivyo hadi makanisa leo. Lakini ukweli kwamba kati ya wale wanafunzi 12 kunaye alikuwa Yesu akimpenda zaidi kuliko huyo Petro. Tumsifu Yesu. Na huyu tunampata katika kitabu cha Yohana, Yohana ngapi? Yohana 21:20. Hapo hiyo usisome, utajisomea tu. Ukisoma hiyo utaona yule mwanafunzi alikuwa akipendwa na Yesu ni nani, badala ya Petro alikuwa akifanya kimbelembele. Tumsifu Yesu.
Amina.
Simama kwa miguu yako. Baba Mungu uliye mtakatifu, tunakushukuru jina lako asubuhi ya leo, naliinua na lihimidi, maana unastahili. Umekuwa mwema kwetu Baba, umekuwa mwaminifu. Tazama Baba, kile umenipa nimeweza kukinena mbele ya wanao. Wacha Baba yangu, naomba kikafanye kazi ndani ya maisha mwetu, kikapate kumea mizizi ndani ya mioyoni mwetu Baba, kikaweza kutubadilisha katika mienendo yetu ya Roho Bwana, tukawa wanyenyekevu, bali si watu wa kujikweza, maana unasema anayejikweza Baba wewe utamshusha. Yesu, tunanyenyeshuka kwako ili wewe ukainuliwe ndani yetu Roho wa Bwana. Ninaliamini jina lako, maana jina lako ni amina siku zote, na ni kwako Mtakatifu Yesu naomba nikiamini.
Amina.
Karibu kiongozi wa ibada,